Daftari ukaanza kusanya, utakuwa unatuchanganya sisi viongozi. Hilo litambuliwe kwamba viongozi ndio wanaohusika kwenye jambo hili. Ukiwa kama wewe ni mwana umoja, kama ni mtu tu ambaye sio mwana umoja, watakao kuja watakuja tu kumzika mpendwa wao, kushiriki kwa mpendwa wao, lakini kama ni swala la kimwana umoja, twende kwa taratibu. Ni viongozi wanahusika kukusanya michango na kuanza kutoa bajeti za safari na kadhalika. Matangazo baada ya mambo yote yanatoka matangazo pale pale hospitali kwamba tumeshakusanya kiasi fulani cha pesa, usafiri gharama ni kiasi fulani, tumenunua mahitaji mengine kiasi fulani, kiasi kinachobaki ni kiasi fulani. Maelezo anafanyaje, anatoka kwa siku husika. Kwa hiyo naomba swala la misiba tulifunge, tunakuja kwenye swala la ugonjwa. Swala la ugonjwa, ni magonjwa gani mwanachama anaweza kuchangiwa kwa ajili ya matibabu? Vidole kila mmoja aweze kutoa na mimi sasa mapendekezo.
Habari za saizi jamani, tusikilizane jamani, tusikilizane, maana muda unazidi kwenda na muda ni mchache. Mara sija akaja mlinzi hapa hapo bwana, ukai hapo hatujafanya la maana. Leo kidogo tumeondoka na jambo moja, kila mtu leo ameondoka na kitu. Kwa maana hiyo sasa, katiba yetu sisi ni kitabu hiki. Umetoa pesa, utakuwa unaandikwa kwenye kitabu pale linapotokea. Usije ukachangishwa mchango wa aina yoyote ukakubali kutoa. Lakini na kwenye misiba hii pia nayo, sijui niseme tuangalie au sijui niseme tuchunguze. Nina maana ya kusema hivi, kuna ndugu zetu kwa upande wa kina mama, kwa sababu tuko kwenye kikao, anaweza akabahatika akabeba ujauzito wa miezi 9 au isifike ile miezi 9, anaenda kujifungua mtoto, inakuwa ni bahati mbaya, ni bahati mbaya, ni swala ambalo anaweza kustiri wenyewe wa kina mama. Kwa hiyo misiba mingine nayo itabidi tuiangalie. Sijui nimeeleweka? Tunakwenda kwenye swala la maradhi sasa. Ili kama tutaliingiza kwenye maradhi, basi itakuwa ni humo humo. Kama halipo kwenye maradhi, basi tutajulishana. Tulipokea maoni kutoka kwenye mitandao na tulipokea maoni kutoka kwa watu binafsi kwamba ni vema zaidi tukajiwekea kila mwanachama, kama tuko wanachama 300, basi kila mwanachama akitoa shilingi 1000 kwa mwezi tutakuwa tuna 300,000, lakini akitoa shilingi 2000 kwa mwezi tutakuwa tuna 600,000, lakini akitoa 3000 kwa mwezi tutakuwa tuna 900,000. Lengo na madhumuni ni maoni niliyokuwa ninayapokea au tunayapokea. Lengo na madhumuni likitokea la kutokea au mgonjwa amepatikana, basi hakuna haja ya kumpigia simu mwanachama atutumie shilingi 1000. Kwenye swala la wanachama, sisi tumesema hatuwezi kuweka pesa. Ni kwamba uadilifu zamani ulikuwa hakuna, lakini sasa hivi kuna teknolojia. Mnaweza mkafungua akaunti yenu, utakapoenda kuingiza ile buku tu, kila mtu hapa akawa amepata meseji kwamba fulani kaingiza shilingi 1000. Utakapoenda kuweka ile 1000, basi kila mtu atakuwa amepata meseji. Kwa hiyo kwa mwezi tuna 300,000. Kwa hiyo hapa tutakuwa tuna uwezo wa kumtibu mgonjwa. Lakini pili vile vile tunaweza tukapata taarifa kupitia kwa uongozi kwamba fulani anaumwa, hali yake ni mbaya. Tukawa na uwezo wa kila mtu mmoja kutokana na maelezo ya kiongozi atutumie shilingi 1000. Wewe 1000 kuituma kwa ajili ya mgonjwa utashindwa? Huwezi kushindwa. Sasa tunakuja, ni magonjwa gani? Malaria ni ugonjwa. Ukimwi ni ugonjwa kwa sababu ana upungufu wa kinga. Mtu anaugua uti wa mgongo ni mgonjwa. Anajisikia ubaridi uko nyumbani ni ugonjwa, kwa sababu hajaweza kutoka kwenda kazini.